Lakini changamoto yetu kubwa imekuwa ni umeme, na nimekuwa nikipeleka maombi mara kwa mara, na umeme huu tunatumia umeme wa jenereta. Sasa hivi unaisikia hiyo ni jenereta ndogo, lakini tuna jenereta kubwa ambayo kama tunaweza kwenda tukaiona, ambayo gharama yake ni changamoto, ndio maana tunatumia hii ndogo, mafuta kidogo, kwa maana ya kuendesha hapa ofisini shughuli za kiofisi. Lakini kwa maana ya shughuli zote za uendeshaji shule pamoja na miradi ambayo tunaanzisha kule ya kilimo na mboga mboga na ufugaji, inatugharimu sana. Tukitumia weka mafuta ya 500,000 siku 5 yameisha. Kwa kifupi siku moja tunatumia 100,000. Kwa hiyo hiyo imetupelekea kushindwa kuendesha kwa ufanisi ambao tunautaka sisi. Na hata watoto wenyewe kusoma, wengine kuumwa macho kutokana na kutumia tochi wakati mwingine. Kwa hilo ndio jambo letu kubwa. Kwa ujio wake
Ujazilizi unaanza mwezi wa 7, mambo yakaenda vizuri kama tukapata kandarasi mapema, lakini pia periabali ndo mikataba imeenda kwa wanasheria mkuu, na jana nilikuwa naongea naye. Kwa hiyo ngoja tuone nini cha kufanya katika miradi hiyo yote miwili, kuona maeneo gani naweza tukarekebisha, tukafanya maarifa hapo. Lakini kimsingi imepokelewa na mimi naitwa, huu ni uwekezaji wa elimu, lazima tuwezeshe, lakini tutafanya mazungumzo na wewe, tutaweka option mezani uone namna gani naweza tukashirikiana ili uweze kupata umeme kwa haraka.
haina shida.
Haya basi, maanake kutumia 100,000 kwa siku ni 3 milioni kwa mwezi, nyingi nyingi.
Sana.
Basi hongera na kwa ufaulu mzuri wa uwekezaji, nimependa shule yako.
Asante sana. Asante sana.
Haya, tukaone.
Nashukuru sana.